Nimechagua kiswa kwa jina Kiswa cha Babu Mshonaji na Mjukuu Wake. Babu mshonaji, yani anayeshona nguo, na mjukuu wake. Zamani wazazi walikuwa wapenda sana mzazi yoyote aliyokuwa katika aye majali min majali al-amal, katika nyanja zozote za kazi, lazima atafute darasa fulani ampe mtoto wake au mjukuu wake. Ile shughuli yoyote ambayo kwamba yeye ashughulika nayo, ni lazima atafute namna ya kumpa funzo mtoto au watoto wake au watoto wowote au wajukuu. Huyu babu grandpa aljad, ilikuwa kazi yake ni khayat, ni ushonaji nguo, na alikuwa ana mjukuu anampenda sana, na huyu mjukuu ampenda babu yake sana. Ilikuwa kila akitoka akaenda naye kazini, yuwamchukua yule mjukuu kila siku, akaenda naye kazini, akaenda zake mahali pa kushona, yuenda na yeye. Na huyu mtoto Mungu alimpa dhakaa na fitana, uwerevu na uhodari, ikawa apenda kumwangalia babu yake yale mambo afanyayo. Kuna siku huyu babu akaamua, leo ngoja nimfundishe mtoto wangu, nimpe darasa. Uridu an uallimahu darsan fil haya, maisha na namna ya kuishi na watu, na ni watu gani muhimu na ni watu gani si muhimu. Matatizo tulionayo leo ni kuwapa watu ahamia, kuwapa watu kwamba hawa tukawaona bila ya wao hakuna maisha, bila ya wao hatuwezi kwenda. Kumbe ni watu walikuwa hawafai kuwekwa hata kiunoni, wacha kuwekwa kichwani, walikuwa wafaa kuwekwa chini ya miguu. Huyu babu siku hiyo akamwambia mjukuu wake, hebu niletee kitambara, angalia ambacho kitambara ghali sana, kile kitambara ambacho kwamba wakiona ndio ghali, niletea. Huyu babu baada ya kumwambia mjukuu wake vile, mjukuu akaenda akamtafutia kile kitambara, akamletea kitambara ambacho kwamba kwa mtazamo wake yeye aona hichi kitambara ndicho kitambara ghali. Alipomletea kitambara kama kile, babu akakikatakata, ataka kushona nguo, akamwambia niletee makasi. Yule mtoto mjukuu akachukua yale makasi, mwanzo akaangalia yale makasi, akaona yameandikwa bei. Mbona makasi haya ni ghali babu? Mbona haya makasi ni ghali sana? Akamwambia haya ndo makasi ghali katika makasi yanayouzwa ulimwenguni, ni mazuri katika kukatia, yakata nguo vizuri sana, haikati nguo mapande mabaya mabaya, wala haya struck katika kukata, ikikata ukata tu mara moja. Babu akachukua ile makasi akawa yuakata ile nguo, kata sehemu ya mikono, kata sehemu ya shingo, kata sehemu ya mifuko. Ajua tena nguo ukitaka kushona kama suruali utakata upande hunu, ukate upande hunu, ukate upande hunu, ukate upande hunu. Akakata kata kile kitambara, akakichana chana kitambara kilikuwa kizuri, akakiweka mbali mbali, mpaka leo ukapewa kipande kile kitambara hukitaki, kwa sababu kimeshaharibiwa haribiwa na yale makasi. Kisha akachukua yale makasi akayarusha chini, akaekea mguu, akamwambia hebu fungua pale, kuna kidrone, tolea sindano. Akachukua akaangalia zile sindano, akaona zimeandikwa sindano moja shilingi. Huku makasi akayaona makasi karibia 4,000 5,000, sindano shilingi. Ule babu akachukua sindano ile akatia uzi, akaanza sasa kushona ile nguo, kuiungaunga kwa uzi mwanzo, kabla hujaitia kwenye nini, cherehe. Basi akaiungaunga pa mikono ni wapi, pa miguu ni wapi, pa kiuno ni wapi, pa sijui nini, pa nini, pa nini, mpaka yule babu akamaliza. Alipomaliza yule babu anamwangalia yule mtoto tu anavyomwangalia babu yake, akachukua ile sindano, yule babu amevaa kilemba, akaitia juu ya kilemba. Ikampa suala sasa huyu mtoto kwenye, kwa nini makasi ni ghali ameweka chini ya kichwa? Kwa nini sindano ni rahisi makasi ni ghali ameweka chini ya nini? Miguu. Haya makasi ghali sana, lakini akimaliza kukatia katia ameyachukua makasi akaweka chini ya miguu. Sindano ni shilingi, ile sindano kazi yake imekuja zile zilokatwa katwa zikafanywa nini? Zikaunganishwa, zikawekwa pamoja, zilikuwa mbali mbali. Ilikuwa kile kitambara kwa mtu asiyojua akija hafahamu hichi nini wala hichi nini. Sasa imekuwa yaonekana, huu ni mkono, hichi ni kifua, hichi ni kiuno, hii ni miguu, hii sijui ni mifuko. Vile vitambara vile kwa mbalimbali vimefanya nini? Vimeungwaungwa. Lakini sasa cha kushangaza, hii sindano ya rahisi, kwa nini aiweke kichwani? Mtoto sasa hapa akaanza kumwambia, ya jaddi, limadha qumta birami almaqas alkhas bika wa huwa ghali thaman, kwa nini umeyatupa ile makasi ambayo ni yako special, tena ni ghali sana, asfala rijlaika, chini ya miguu, wa wada'ta alibra, na ukaweka sindano zahidatu sir, ambayo ni rahisi sana, haina thamani, wallati la tusawi bid'ata kurushin fawqa rasika, ukaweka juu ya kichwa. Sindano ni rahisi, lakini umeiweka kichwani. Makasi ni ghali, umeiweka chini ya miguu. Mbona mimi sijafahamu babu? Hebu nifahamishe, kuna malengo gani hapa? Kuna masomo gani hapa? Kuna mazingatio gani hapa? Babu akamwambia, faradda alayhi aljaddu qailan ya bunayya, e mwanangu, laula hatta, lau wewe ungeangalia kwa makini ungejua makasi ilifanya kazi gani. Makasi ilikuwa kitambara kimekuwa kimoja, ikakikata ikakiweka mbali mbali, ikafanya vipande pande. Kitambara kilikuwa kizuri kikubwa kimeshikana, lakini yakaja makasi yakata kata, yakapambanua pambanua, hichi kafanya kidogo, hichi kafanya kingi, hichi kafanya hivi, ikakiharibu haribu kile kitambara. Na sindano ilifanya kazi gani? Wale walioharibiwa na makasi walikuja akawafanya nini? Akawaunganisha, akawaweka karibu, akawafanya pamoja, akarudisha ikawa na thamani, akarudisha ikawa na sura ya kutambulikana kwamba hichi ni kitu fulani. Bado mimi babu siyafahamu. Akamwambia, mwanangu, hali ya watu pia ni hivi hivi. Kuna watu kazi yao siku zote ni wakiona ndugu wako pamoja wafanye kazi ya makasi, wawakate kate, wawatenganishe. Wakiwaona Waislamu wako pamoja wawatilie tafrika, huyu sufi, huyu shia, huyu sijui badhi, huyu sijui Maliki, huyu sijui Hanbali, huyu sijui Ashari, huyu Arabi, huyu Ajami, huyu Mwarabu, huyu Mswahili, huyu Mwafrika, huyu Mtanzania, huyu Mkenya.
Wakisha kuona watu wako pamoja, watu wanaishi vizuri, watu wanaheshimiana, watu hawana ugomvi, watu hawana vita, watu na waweza wakaja kwa jina zuri, lakini wama tukhfi suduruhum akbar, yaliyoko ndani ya nyoyo makubwa, kawaona na sura nzuri. La, angalia mtu shughuli anayoifanya yoyote, awe na picha yoyote, awe na jina lolote. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, ahabbul asma'i ila Allahi ma ubida wa ma humida. Abdullah na Abdurrahman, haya ndo majina mawili Mtume aliyataja kwamba ndo majina anayoyapenda Mwenyezi Mungu. Jina gani? Abdullah na Abdurrahman. Lakini wanafiki wote waliokuwa duniani, jagwiji lao, kiongozi wao ni Abdurrahman, ni Abdullah, jina lake aitwa Abdullah bin Ubayya bin Salul. Abdullah, jina awe na jina lolote, angalia kazi yake. Huyo Abdullah alikuwa hana kazi ila ni kupanga namna gani Waislamu wawe mbange mbange, wawe watakatana, hawatambuani, hawakubaliani, hawashikani, hawafurahikiani.